Nimepewa nyumba ambayo iko Salasala, tutaenda kuiona.
Jamani, jamani, kwa kweli Masha hajalala, naona tangu jana haamini. Kuliko kumpa hela nyingi, nikaona bora hata apate nyumba. Bado haijaisha vizuri, haina fence, haina nini, lakini anaweza kaingia akakaa. Kwa hiyo katika mkataba wake huo wa miezi 6 ameweza kupata nyumba na kama hizo fedha taslimu alizozipata. Mdogo wangu, maisha ndo anaanza hapa, na siku zote ambacho ukitegemei duniani ndo unakipata. Karibu, endelea. Kope imetoka no?
Acha tu, acha. Samanini waandishi wa habari. Hivyo basi, kwa sababu ni kitu kikubwa sana, mikataba yote iko hapa, msije mkajua drama labda au tunafanya uongo, mtasoma mikataba na hivyo waandishi wa habari mko hapa. Yaani ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo katika maisha yangu. Nilikuwa sijuagi kabisa kama nitakuja kuwa balozi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ananiamini kabisa. Watu wote wananichukulia mimi kama chizi taila, wananichukulia sina akili, na wengine wanajua, wananiuliza na kusema kwamba Masha anafanya kazi gani. Kazi yangu mimi ni sanaa na BASATA inanijua na nina vyeti vyangu ndani vya BASATA. Kazi yangu ni sanaa. Sanaa inabeba mambo mengi, hakuna mtu ambaye asojua. Sanaa inabeba mziki, sanaa inabeba bongo movie, sanaa inabeba vichekesho, sanaa inabeba ngoma za utamaduni, sanaa inabeba kila kitu. Nimefunga. Haki ya Mungu nimefunga, ila nimesamani nini? Nimekuta nimekunywa maji. Kwa sababu nilikuwa na kitu. Mchaga unajua ni mapambano yangu. Kwa hiyo naweza nikasema kabisa babangu Hans Kiumbe yuko hapa, anajua nilipotokea. Kuna Abu. Abu toka nikwambia sinajiuza anajua. Aya, kwa hiyo kitu kwa hiki nilichokifanya watu wanatakiwa niwaaminishe leo, wajue kwamba mimi sio taila na wala mimi sio chizi. Na naweza nikapenda na washukuru media zote mliofika hapa, nyinyi ndio mmefanya mimi nimekuwa Masha.
Utasema tukaribishe kuchukua uwakala wa Saffron.
Haya, maswali sasa.
Na pia nawakaribisha kuchukua nani
Uwakala sijui
uwakala wa Saffron. Kama kuna mtu anahitaji mtanicheki hapo DM au wenye namba zangu wanaweza wakanipigia, nataka mabalozi wa Saffron. Na vile vile nitakuwa nafanya tour kwa ajili za sabuni za Saffron nikiwa kama balozi, nitaenda nchi mbalimbali, mtaona soon nitapanda pipa kuyo kuyo kuyo. Hivyo basi nitakuwa kama nikiwa Zedon Dada, nitakuwa na wasichana wangu ambao hapa nipo nao timu ndogo, kama mnavyojua nakuwa na timu yangu, watakuwepo na mimi kila msafara.
anasema Rebo anasema.
Hivyo basi nitaambatana na meneja wangu Fanos na babangu Hans Kiumbe, kuna meneja wa kike anaitwa Mima. Hivyo basi nakusikiliza hapo ndugu muongeaji.
Sawa, maswali kwa waandishi wa habari ambao wanataka kumuuliza Masha. Bwani hapo hapo utasikika. Maswali. Hakuna maswali?
Tusaini kwanza mkataba, maanake wasije wakagairi jamani, kama alafu muendelee kunioji maswali yote mtotaka, au tumalize maswali kwanza?
Eh? Tunamaliza maswali afu tunasaini.
Aya, sawa, haina shida. Samahani ni kelele cha hela.
Chaga anatoa pongezi.
Jamani, mambo vipi ndugu zangu?
Salama kabisa.
Mi actually sina maswali, nadhani kila kitu ambacho Masha amekizungumza.
Yani nashindwa hata kuongea. Sio kitu kidogo kwa sababu leo hii yani siwezi kuamini, nashindwa hata kuelezea kwa sababu yani kama mkataba ambao nitausaini hapa ni mkubwa na ni wa hela nyingi, sio kidogo. Siwezi kuamini kwa mara ya kwanza kabisa, na ndiyo nishafanya kazi nyingi, lakini huu ni mkataba wangu wa mara ya kwanza naweza nikasema, ambao nitasaini milioni 40 hapa kwa ajili ya, yaani nashindwa kuelezea.
Endelea basi. Pole. Tishu. Una tishu huko?
Siwezi kuamini.
Oh, malizia Masha, tumalize. Jamani.
Kuna watu wa
Malizia Masha, malizia, malizia. Au kuna kitu kibaya eh?
naomba, nataka
Malizia ndugu yangu, malizia. Tishu jamani, tishu. Tishu. Hamna mtu mwenye. Basi. Naomba tishu. Tishu.
Endelea kuongea. Akiwa anajifuta, endelea.
naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio tu balozi nimepewa, nitasaini mkataba ambao wa milioni 40 kwa miezi 6.
Jamani. Hii.
Masha, umehustle sana, nimekujua toka umetoka kusini. Mkataba huu utawasaidiaje watu ambao wanakuja mjini na wanahustle kama ulivyohustle wewe? Huu mkataba utakupa kitu gani?
Abu, mimi nilikuwa napenda kumuita Abu wa Vibe kwa sababu alikuwa anafanya kazi na Wema Sepetu kwenye Vibe, kwenye magazeti, matabu yale makubwa kama Shigongo. Abu, naomba nikuahidi kitu kimoja. Kwanza kabisa, ndani ya mkataba wangu huu nitaenda kwa watoto yatima kupeleka vitu vyakula, na utaona na nitawaita tena kama kutoa kwanza shukurani, kwa sababu mimi ni yatima Abu, unajua sina baba wala mama.
Kutoa kama shukrani.
Hivyo basi ningependa kwa hiki kitu nilichokipata kidogo.